Basi ndugu zangu, nilipenda pia tufanye tafakari ya neno la Mungu japokuwa kwa muda mfupi, na kwa kuwa pia hii ni misa ya ufunguzi na tunafungua pia kongamano letu la toba, na kwa bahati njema kabisa Injili ya leo inajaribu kudokeza pia swala la toba kwa namna fulani. Mmeona yale majibizano kati ya Yesu na wale Wayahudi waliokuwa wanamwamini, lakini pia wametia mashaka. Anawaeleza, nyinyi bado mko watumwa, ni watumwa wa dhambi zenu wenyewe. Wanasema hapana, sisi hatujawa watumwa, sisi tunaye baba yetu Ibrahimu. Na baadaye wamesema hatujazaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba kabisa ambaye ni Mungu. Lakini anawaambia nyinyi ni watumwa kwa sababu mnatafuta kuniua. Kwa hiyo hiyo ni dhambi waliokuwa nayo ndani ya mioyo yao. Na wengine dhambi ile ni kama vile wameiona kama ni kitu cha kawaida katika maisha yao, na kwa sababu pia hata serikali yao, tawala zao za wakati huo zimemkataa Yesu. Kwa wengine wamejikuta wamechukua dhambi ile ya wengine, wakaamini kwamba huyu sio Masia, wakamjaza pia na makosa mengine, anajifanya ni mwana wa Mungu, amekataza watu wasitoe kodi. Kwa wote wakashawishika, wakawa kitu kimoja dhidi ya Yesu, na wakaanza kumtafuta kumuua kweli. Sasa wanaelezwa ile kweli, lakini wenyewe hawataki kabisa kusikia. Wanakuwa na shingo ngumu, moyo mgumu, na wamesisitiza hilo mpaka kweli Yesu amekufa, wamemuua kabisa. Kwa ndugu zangu, katika kongamano hili la toba tunapaswa pia na sisi kutambua hilo. Yawezekana ndani ya nafsi zetu wakati mwingine tukawa tumeshikilia mawazo mengine pia mabaya juu ya wenzetu, na wakati mwingine labda tunaweza tukawa tumewanenea mabaya na tukawafikiria mabaya na tukatangaza hata mabaya. Sasa ni wakati sasa wa kujirudi tena ndani ya nafsi zetu, kila mmoja wetu akatazama sasa namna yake njema zaidi ya kutaka kufanya toba ya kweli tangu moyoni mwake. Neema ya Mungu iweze kutugusa ndani ya nafsi zetu na tukaliona hilo kama ni la muhimu, na kweli tukafanya toba ya kweli, tukabaki huru. Na huru sasa, uhuru wetu utatuweka huru zaidi, kwa sababu tumeifahamu ile kweli, kweli iliyomo ndani mwetu. Nilikuwa najaribu kuangalia pia na kwenye somo lile la kwanza, nyakati za yule mtawala mfalme Nebukadneza. Nebukadneza analazimisha watu waabudu Mungu wake yeye, Mungu wa mfalme. Lakini vijana hao watatu wakasema sisi hatuwezi tukafanya jambo la namna hiyo. Wanamkatalia. Anasema mtakiona, mnakataa kumwabudu Mungu wangu, tutafanya jambo hili. Tengeneza tanuru ya moto. Amewaweka humo, lakini anashangaa wanaletewa taarifa kwamba mbona tumewatupa humo vijana watatu, mbona wanaonekana wanne na mwingine ni kama malaika. Anashangaa Nebukadneza. Inatokea ajabu kabisa hiyo. Ndugu zangu, nilitaka tu niseme pia vijana hao watatu, Meshach, Abednego na mwingine Meshach, Abednego na Shadrach, watatu hao. Majina mazuri sana.
Ile yanapatikana sana kwa AIC, Meshach, Abednego na Shadrach. Ni majina yao kabisa huko, ukikuta kina Meshach wako huko wengi sana. Mimi nawafananisha pia vijana hawa na wafia dini wa Uganda. Mwaka 1886 mauaji ya Uganda yalipoanza, ilikuwa ni katika mtindo huu huu. Wanakuwa kinyume na Kabaka, kinyume na mtawala wao, hawataki kufanya kazi hizo chafu, wakashikilia msimamo wao na wakauawa kinyama. Lakini wameshikilia, ni vijana wengine watoto wadogo kabisa, lakini walishikilia msimamo, hawakutaka kutenda dhambi, hawakutaka kumwaibisha Mungu wao waliyemfahamu tayari kupitia kwa mafundisho ya wamishonari. Sema hapana, sisi tumeshatambua haya ni makosa, hakuna. Ni ujasiri mkubwa kweli. Hata kule Roma, wakati imani inaingia Roma pale, wakati wa mitume kabisa kina Petro, kulikuwa na miungu hapo wa kuabudu wa Kaisari. Watu wakageukia dini ya Kikatoliki, wakasema sisi huko hatuendi. Madhulumu mbalimbali yametokea kwa makaisari wengi tu, watu karibia 3,000 walikufa. Hawataki kufanya dhambi dhidi ya Mungu wao wa kweli, waliyemfahamu, waliyefundishwa, wakamuelewa anataka hivi. Kwa ndugu zangu, katika ufunguzi huu wa kongamano hili la toba, na sisi basi tujiweke katika mazingira pia kweli ya kufahamu hiyo imani yetu kwa dhati kabisa. Inatupeleka sasa kwenye kufanya toba kweli. Kipindi hiki cha Kwaresima tufanye kweli toba, tutoke katika mazoea yetu, katika dhambi zetu, tuzifahamu, tuziungame ili tuwe huru, na uhuru huo utatufanya kweli kuwa huru daima katika maisha yetu. Tusing'ang'ane. Sisi kwa wakati mwingine tuna matatizo ya kung'ang'ania vitu, lakini ni vibaya. Tunakaa katika dhambi, tunapinga ukweli, na wakati mwingine tunajikatia na tamaa. Tunasema bana, mimi basi, mimi ni wa hivi hivi, siwezi nikatoka huko, siwezi nikaiacha njia ile, potelea mbali, liwalo na liwe. Siku hizi wa vijana wanasema piga ua garagaza, hivyo hivyo. Sasa hiyo sio kitu chema, hupati neema, hupati baraka. Ni kipindi hiki sasa jamani cha kumwangukia Mwenyezi Mungu. Nisielemewe na utumwa huo wa dhambi, Nisiwe mtumwa basi wa dhambi hiyo hiyo peke yake, nijinasue katika hali hiyo. Ukishafanya uamuzi huo, Mungu atakubariki na atafanya iwe hivyo hivyo. Ni utashi, tunapaswa kuimarisha utashi wetu. Utashi maana yake ni ule uwezo wa kuamua. Shida kubwa wakati mwingine inayotusababisha hata tushindwe kuungama ni utashi tu, unakuwa legevu, uwezo wa maamuzi unakuwa legevu. Lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu akakujalia uweze kuwa na ule uwezo wa maamuzi kwamba hapana, leo nataka sasa nigeuke, itakuwa ni kitu cha maana kweli katika kongamano hili. Tutatoka kwa kweli tumekuwa matajiri. Matajiri wa nini? Wa fadhila ya unyenyekevu, kukubali kujirudi, kukubali kugeuka, kuacha njia zetu mbaya ili tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu katika haki na neema.
Basi tumuombe Mwenyezi Mungu jamani, tunapofungua kongamano hili, ashushe baraka zake, azimimine kwenye mioyo yetu, alegeze pia misimamo yetu mibaya iweze kukubaliana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kipindi cha hiki cha Kwaresima, kipindi cha kugeuka, kipindi cha kujikatalia mabaya, kipindi cha kufanya toba, kipindi cha kufanya matendo ya huruma. Tunapowasamehe pia wenzetu ni tendo mojawapo la huruma. Wamekukosea, unamsamehe, tendo la huruma kabisa. Unabarikiwa sana ukifanya hivyo. Sasa mtindo wa kusema kwamba umenikosea, nimekusamehe lakini sitasahau, hatufanyi kitu cha maana. Pia tunapaswa kujifunza pia kusamehe na kusahau, japokuwa kusahau ni kitu kigumu kweli, lakini basi jitahidi basi kusahau, usiwashikilie tu wabaya wako. Na tumepewa, unakaa nayo yani ni ya kulaani tu, huwezi ukapata hata ya kubariki jamani. Siku nyingine unalaani sawa, kwa sababu wamekukosea. Siku nyingine unasema leo nawabariki, Unabadilisha, leo nawabariki, unawabariki. Sasa wewe ni hiyo hiyo yani, ya kuwapiza tu, ya kulaani tu, hubarikiwi. Sasa una padri wako amekukosea padri, kwenye parokia yako amekukwaza, sawa. Kipindi hiki ni cha Kwaresima, hata humsamehe. Sasa utasherehekeaje sasa Pasaka na yeye yuko hapo? Si unaweza sasa kama upige kona kubwa, unaenda wapi? Parokia nyingine. Sasa hiyo linakuwa limefutika sasa, halifutiki. Baadaye naona wengine wanatumia na gharama nyingi kweli ya kuwakwepa mapadri wao kwenye parokia zao. Unaamua kuwa unaenda masafa kwenda kusali parokia zingine kweli, kwa sababu tu ya kumsamehe tu. Unamsamehe padri, unamsamehe alikukwaza, ni kweli, na yeye ni binadamu, samehe, anza maisha mapya. Ni Kwaresima. Ndugu zangu, katika amri za kanisa, amri ya kwanza inasema hudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Si ndio hivyo jamani? Wala hata sijakosea. Ya pili inasemaje? Haya ni masuala ya kujikumbusha tu, wakati mwingine huwa hatuwezi kukumbuka vizuri. Ya pili inasema Funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Si ndio hiyo ya pili? Ya tatu inasema uungama dhambi zako walau mara moja kila mwaka, hasa sasa ni wakati gani sasa huu? Ni huu sasa, yani tunakumbushwa. Kanisa limeweka utaratibu mzuri mno wa kutukumbusha. Ungama dhambi zako walau wewe ni mvivu kabisa, yani walau unakumbushwa. Sasa jamani, tuko kwenye kongamano la toba na ndio wakati wenyewe, walau basi Kipindi hiki umepata neema, bahati njema na Mungu amekubariki, umefanya na safari yako ya kutoka huko ulikotoka, umefika hapa, usiache hiyo. Umeshabarikiwa kabisa, huna hata kisingizio. Una kisingizio gani sasa? Mapadri nilioona wote ni kama mimi sikuvutwa na mmoja. Wewe yaani wote tutakao kuwa tumewaleta hapa leo jamaa, hakuna hata mmoja padri wa kuweza kukuungamisha. Unasema mimi sijaona. Unataka wewe wa namna gani? Mwenye mabawa Ambao utasema wala huyu ametoka mbinguni labda sasa. Huu ni udhaifu wa kibinadamu wa kutafuta visingizio. Hapa katika nyumba ya askofu miaka ile kulikuwa na padri mmoja hapa Mganda, lakini amekuwa paroko wa Kirumba kwa miaka mingi, anaitwa Padri Oscar Babuloma. Wanamfahamu sana watu wa Kirumba. Yeye alipata tatizo nafikiri la kuugua, ilikuwa ni homa, akaanguka chali, nafikiri aliumia kichwani huku, na matokeo yake pia alipata tatizo la kusikia. Baadaye wakampatia kimashini cha kusikilizia. Nataka tu kusema tu jamani, udhaifu wetu wa kibinadamu. Kwa sasa alijulikana kwamba Padri Oscar hasikii vizuri. Tunakaa naye hapo kila siku, nakwambia jioni masista wanapangana hapo, tunataka kumwona Padri Oscar. Nini nataka kuungama? Nini? Kwa sababu hasikii. Na mimi nilikuwepo kabisa hapo, kutafuta mimi sitafuti. Ni masista, namtafuta Padri Oscar, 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 Oscar. Kila jioni Oscar. Ha? Na mimi niko hapo kijana kabisa. Ha? Nini madhaifu yetu hayo? Ha? Wewe unaogopa nini? Eti asije akasikia dhambi zangu. Sasa unaenda kufanya nini sasa hapo? Kufanya maigizo. Jamani, ni jambo jema kabisa. Tena ukienda kuungama kwa padri anayekufahamu atakusaidia vizuri kabisa, kwa sababu tena wakati mwingine huwa tunaambiwa kitu cha maana ni kumchagua baba wa roho, ukafanya naye mazoea, akafahamu shida zako, akawa msaada kwako, ukamwambia na mambo mengine ambayo ungehitaji kushauriwa vizuri. Anayekufahamu ndio anaweza kukusaidia zaidi. Sasa sisi tunayageuza maungamo ni kama mahali pa kupitia tu ili upate sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Nini? Nataka kuungama. Kuna misa. Wewe hapana. Ungama kabisa tena kwa ukweli wote ndani mwako, usaidiwe kabisa vizuri zaidi. Ni kitu cha maana kweli jamani. Neema zinazotokana au zinazoletwa na Kanisa Katoliki ni za maana kweli katika maisha yetu ya kiroho. Ndio zinazosababisha pia hata tuwe na maendeleo katika maisha yetu, tupige na hatua. Sasa tukijidanganya kila wakati, tukaishi unafiki, hatuendelei, tunabaki watoto hata katika imani, hatukomai, tunabaki ni wale wale, tunafanya makosa yale yale. Na wakati mwingine mtu mwingine akisikia anaweza akasema, sasa naishije sasa huyu kama ni yale yale, hawezi hata kuvuka hapo. Hiyo inakuwa kwa kweli jamani, ndugu zangu, hatupati baraka kutokana na neema inayoletwa na kanisa. Sasa eti matokeo yake tunaamini pia wengine wanavyofanya huko halaiki, aje Mwamposa hapo, yani ndio kukimbizana hapo kwenda kuchukua sijui udongo uliobarikiwa. Lakini kitu cha msingi kwa kweli tulikuwa tunapaswa kufanya maungamo ya dhati ili ya kutoa katika shida fulani, ya kuweke huru, usonge mbele. Matokeo yake sasa hapo hujafanikiwa, unakuwa sasa unatafuta tafuta na vitu vingine vidogo vidogo. La msingi lilikuwa ni maungamo ya dhati kabisa, Yale yanaweza kukuletea ukombozi mkubwa kabisa, sio ukakombolewe na udongo. Usijidanganye. Usiende kwa padri eti kwa sababu hasikii, eti kwa sababu padri huyu hanijui. Na wakati mwingine tunaacha kwenda kwa padri eti ananifahamu sana huyu. Tena kama sisi wengine waongeaji, huyu kabisa aniungamisha mimi huyu anayesema sema hivi huyu. Hapana jamani, yani ile sakramenti inabaki na heshima zake kama kawaida, na tunapaswa kwa kweli kuipokea tena kwa moyo mkunjufu, na tunapaswa kweli pia tufanye na mazoea ya kuipokea mara nyingi iwezekanavyo. Sasa usimuone mwenzako ameenda kuungama pale anakawia, unaanza kusema ana dhambi gani nyingi huyo. Jamani, anataka kuokoa roho yake. Wewe unaanza tena kufanya dhambi nyingine hapo ya kutaka kujua dhambi zake hizo nyingi. Sasa atoke haraka ili kwa sababu wewe ndio unaenda haraka haraka. Hapana jamani, fanya maungamo yako vizuri kabisa ili upate baraka inayotokana na maungamo. Hapo unaweza ukabarikiwa sana. Na ukienda kwenye maungamo usiwe na haraka. Bahati njema tuko kwenye kongamano hapa, mapadri watakuja. Watakatifu wengine wanatufundisha, walikuwa wanaungama kila wakati, akitoka tu akiona anarudi anaungama tena, akijua kwamba wakati wote anaweza akachukuliwa ili kusudi aende mbinguni haraka. Kwa ndugu zangu, mimi ni rai yangu tu, tunakuja kwenye kongamano hili la toba, tuifanye kweli toba ya dhati. Tutoke hapa kwa kweli na neema za kutosha zitakazokusaidia kwenda mbele kabisa katika maisha ya kiroho na kupingana kabisa au kuhangaika kabisa hata na dhambi zetu hizi wakati mwingine za mazoea. Tuzishinde kwa sababu ya toba. Tuziungame kwa bidii kabisa, tukidhamiria kuziacha. Wakati mwingine tu tunapofika hapo tunakuwa hatuna utashi wa kutosha kuacha dhambi. Nasema basi tu kwa sababu ni Pasaka. Hiyo yenyewe sio nzuri sana. Ungama ukidhamiria kuiacha kabisa dhambi hiyo, ili kusudi uweze kupata hiyo baraka vizuri zaidi. Ndugu zangu, nataka tu kusema pia wakati mwingine sakramenti ya kitubio ni ya maana kweli katika maisha yetu, inatusababisha pia tupate baraka, tuondokane pia na mazoea, dhambi za mazoea. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu jamani, atujalie kabisa. Tena mapaji yameshaanza kufika. Kwa tunapoendelea na misa pia mnaweza hata pia mkawa mnaungama kweli, sio kitu ni kitu cha maana. Bahati njema pia nimehubiri kuhusiana na toba. Wanakwaya mjitahidi na nyinyi, msinitazame vibaya. Usilionee aibu ukasema sasa mimi sijui dhambi nitaenda kuisemaje. Iseme kama ilivyo. Si ni desturi yetu ya kawaida tu. Unafika pale unamwambia padri, unibariki kwa kuwa nimetenda dhambi na kuungamia Mungu Mwenyezi, nawe padri wangu, sijaungama sijui tangu wakati gani, dhambi zangu ni hizi. Si unasema sasa tu. Aibu inatokea wapi? Si ni ya kusema tu. Ukienda hospitalini wewe, nenda Bugando. Tena wakati mwingine yani madaktari wako wengi wengi pale wanatuchumba pale tu vitanda vitanda pale.
Umri mbaya mbaya hivi kama wa kwetu sasa hivi, hata kuchunguzwa pia tezi dume, unafikiri wanachunguzwaje? Hapo niache tu maana utakubaliana. Sasa hii ni mambo ya maungamo inatoka tu kinywani. Unaionea aibu kweli? Hatupaswi kuona aibu katika sakramenti ya kitubio, hapana. Tuwe na majasiri tu kabisa kwenda kuungama ili kusudi neema ya Mungu ifanye kazi na Mungu akusaidie katika madhaifu yako, upige hatua. Aibu haina nafasi kabisa katika maungamo. Mimi nawasihi sana katika kongamano hili jamani, tujitahidi kwanza kuwaheshimu pia na mapadri wetu jamani. Sasa padri anayekuondolea dhambi alafu neno namsema sema tena vibaya, na ndio maana sasa tunafika mahali fulani kusema sema kwetu kubaya kunasababisha pia hata usiende kwenye maungamo, kwa sababu sasa unafanya dharau, na dharau ile inakuwa kiasi kwamba huwezi hata ukanufaika na baraka inayotokana na padri. Zamani siku waumini wa zamani walikuwa na mafundisho mazuri mno. Ukimsema sema vibaya padri ni dhambi. Mimi naona waumini wangu wengine wanatusema sema tu vibaya hapa, alafu baadaye nakuja kukomunika tu, na wakati nakujua, alafu nakukomunisha. Bahati yako tu basi siwezi nikakwambia, lakini sio kitu kizuri, kwa sababu ni kuyadhalilisha matakatifu. Unafanya dhambi ya, wanasema kwa Kiingereza sacrilege. Wasukuma zamani walifundishwa sacrilego. Unaharibu matakatifu, kikimsingi unajiharibu na wewe mwenyewe, ili kusudi usipate baraka inayotokana na neema zinazotokana na padri. Kwa mfano maondoleo ya dhambi. Kushindwa kumheshimu padri, basi unaanza unaanguka sasa na kwenye dhambi zingine. Na waumini wengine wamejikuta katika mtego huo, wanaanza kuwadharau mapadri. Matokeo yake sasa anafanya na dhambi zingine za yeye mwenyewe, kwa sababu tayari ameshamdhalilisha padri huko, anatopea sasa katika dhambi zingine. Hiyo na yenyewe ipo katika maisha yetu sasa hivi, hasa katika kanisa Katoliki. Najua na wengine pia wanafanya hivyo ili kusudi kulidhoofisha kanisa lisifanye neema na baraka zake vizuri, kusema vibaya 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 ili kusudi lionekane halifai, halafu waendelee na matatizo yao mengine, wasiumwe katika dhamiri zao, wanaendelea na ubaya ule. Sasa hii ndio kwenda kupotea kabisa. Wanafika mahali fulani hawaliheshimu hata kanisa lenyewe, eti wanaamua sasa kurudi sasa kwenye makanisa mengine. Utashangaa familia zilizokuwa za Wakatoliki kabisa sasa hivi wamo na Wapentekoste, walishatoka humo. Nini? Ni hiyo, walishagalidharau kanisa siku nyingi, wakadharau waamini mapadri wao, wakaishia kuhama. Hatufanyi kitu cha maana. Nini? Neema ya sakramenti ya kitubio hatuipokei ipasavyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu jamani, atusaidie kweli katika udhaifu huo. Tuwe na ujasiri wa kuungama dhambi zetu. Kwa kuungama tu dhambi zetu zile, tunapunguziwa pia hata mazoea ya kuzitenda, na wakati mwingine tunaweza kabisa tukaacha na kanisa likabaki na baraka zake. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwenye kongamano letu hili la toba liwe la toba kweli kweli.
Tuheshimu kabisa toba katika mioyo yetu, tumuheshimu na Mungu, tumuogope Mungu ili kusudi tuweze kupata baraka. Tumsifu Yesu Kristo.